Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu tena kwa updates kibao hapa ndani ya Special 4u TV. Niite Selebu, jiunge na mimi kwa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari kama hizi hizi ambazo zina trend. Zikiwa zimebakia wiki chache kwa dada yetu Tanasha Donna ambaye ni usingizi wa gula wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Nachojaribu kumaanisha, Tanasha Donna imebakia wiki chache zaidi aweze kujifungua, yani alete mtoto mwingine hapa Diamond Platnumz. Ameweza kuonyesha tumbo lake kwa mara ya kwanza, na hii imepitia kwa Instagram page yake ambapo alipost picha hizo kwa mara ya kwanza kabisa. So kama hujafahamu, si Tanasha peke yake ameanza kupiga hivyo picha akiwa tumbo wazi, mtu akiwa na mimba. Ebana, yeye kuna wanadada na ama wanawake wengine ambao walikuwa wanafuata utaratibu huo. Kwa wamama au wadada wa kisasa imekuwa ndo mtindo, wakipata tu mimba hivi wanachukua picha kiutupu kabisa ya tumbo na wanaweza kuipost na wanaweza kuisambaa mtandaoni, si kama kitambo pale. So usifikirie ili ni jambo geni au Tanasha kazingua, hapana, ni utaratibu wa siku hizi. Kabla sijaendelea, hebana, niko na swali. Je, kama wewe ni demu ama kama wewe ni mama ama kama wewe ni msichana, wewe ungependa ama unachukuliaje hili? Wewe kama ni wewe binafsi, unaweza piga picha ya utupu tumbo ukiwa na mimba? Na kama wewe ni mwanaume, unaweza kubali mke wako au girlfriend wako apige picha ya uchi kabisa ya utupu kwenye akiwa na mimba? Tupia maoni yako hapo chini na uniambie unafikiriaje kuhusu hili ambalo nimeliuliza hapa. As I told you before, si Tanasha peke yake ambaye amewahi kupost picha hivyo ambavyo unaitazama hapo. Wanadada wengi kama vile Haika kutoka hapa nchini Tanzania, na kumbuka kwamba Eddy Kenzo, yule mwanamke wa Eddy Kenzo, ashawahi kupiga picha akiwa hivyo utupu. So si jambo la kigeni sana, ni jambo la kawaida kwa wanadada wetu wa siku hizi, wakipata mimba wanapost hivyo wakiwa na tumbo tupu. Ebana, unafikiriaje kuhusiana na hili? Je, wewe binafsi unaweza kubali tukio kaa hili lifanyike kama wewe ni mwanaume? Na kama wewe ni mwanadada, swali langu ni je, unaweza kubali kupiga picha tumbo ikiwa wazi? Jibu swali hilo kwa comment section hapo chini, na nikuambie hivi, kama hujasubscribe kwa channel yetu ya Special 4u TV, fanya hivyo na utakuwa umetisha kinoma noma. As I told you before, naitwa Selebu na kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Hiyo tu nikuambie bye bye till the next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya